Wakizungumza na Kahama TV, baadhi ya wadau wanaotetea haki za wanawake na watoto wamesema ukinzani uliopo katika sheria ya ndoa na sheria ya mtoto imekuwa ni kikwazo kikubwa katika kutokomeza vitendo hivyo.
Kwa hiyo changamoto kubwa iko katika sheria na pamoja na maamuzi mbalimbali ya kimahakama. Sababu mahakama mara nyingi inakuwa binded na maamuzi ya mahakama za juu kwa si mahakama za chini. Kwa hiyo kama ikitokea kuna sheria ina mgongano, mara nyingi tunaangalia maamuzi ya mahakama ya juu wanasemaje kuhusiana na hilo. Kwa mfano, kwenye hii issue ya umri wa kuolewa, kuna maamuzi ambayo kwa tayari ambayo yanaitaka bunge ikae itunge sheria kuhusiana na huo umri, lakini mpaka leo bunge haijafanya chochote. Kwa hiyo ina maana ikitokea kesi aina hiyo tena mahakamani imekuja, ina maana sisi hatuwezi kuendelea, tutaendelea na sheria kama inavyosema, kwa sababu hakuna sheria iliyokuja kuibatilisha hiyo sheria. Alafu kumbuka pia kuna vitabu vya dini pia. Kwa mfano kama Waislamu wenyewe wanasema kwamba mtoto wa kike anaweza kuolewa pale anapovunja ungo, na katika kuvunja ungo umri unatofautiana. Kuna anayevunja ungo ana miaka 13, sheria ya Kiislamu inaruhusu. Kwa hiyo unaona kuna conflict hapo. Kuna sheria za kwetu, sheria za dini, sheria ya ndoa. Na naamini kwa sababu bunge inatumia hekima katika kutunga sheria zake, iliviangalia hivi vitu na ndio maana labda ina hesitate kwenda mbele kufanya kitu gani kifanyike. Kwa hiyo kwa mahakama mtu anaweza akasema inachelewesha au mahakama inafanya chochote, lakini kuna vipingamizi vya kisheria pamoja na dini ambavyo vyote kwa pamoja tunatakiwa tuvibebe, sababu ukiviachia baadaye inaonekana mahakama labda imepotosha au imeharibu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwekwe sawa kabla ya kufanya kitu fulani ili kiweze kuendelea.
Kwa sababu lengo letu ni moja, kutokomeza huu ukatili hasa kwa watoto wa kike, basi inatakiwa ifike mahali kwamba mawakili, victim mwenyewe, wazazi, jeshi la polisi tushirikiane. Kwa muda mrefu haijulikani imeishia wapi. Lakini kwa sababu lengo letu ni moja, kutokomeza huu ukatili hasa kwa watoto wa kike, basi inatakiwa ifike mahali kwamba mawakili, victim mwenyewe, wazazi, jeshi la polisi tushirikiane ili kwamba kesi inapofikishwa mahakamani, kama alivyotuambia hakimu wetu mkazi wa mkoa kwamba kesi inaweza ikaisha kwa wakati, pengine masaa 24 endapo tu ushahidi umekamilika kwa pande zote mbili. Sasa inapofikia kwamba upande wa mashtaka wanasema upelelezi bado haujakamilika, unapotoa tena nafasi ya wao kujiandaa, ndipo nafasi ambao wanaitumia wazazi wenyewe kwa wenyewe kunegotiate, na mwisho wa siku kesi inafika hamna ambacho kinaendelea, mtoto anakuja anaenda tofauti na vile kesi ilivyokuwa imeenda.
Sheria ya mtoto kwamba mtoto ni chini ya miaka 18, lakini ukienda kwenye sheria ya ndoa inatoa kibali kwamba kwa ridhaa ya wazazi na mtoto hayuko shuleni anaweza akaolewa. Sasa ndio maana sisi watendaji tunaweza tukasimama na sheria ya mtoto tukamkamata mtuhumiwa, tukakamata wazazi, tukapeleka polisi, lakini baadaye mtuhumiwa anakuja kuachiwa. Sasa hizi loophole zinatoka wapi? Wanasheria wetu wanasema kuna mkizano wa hizi sheria, kwa hiyo hawawezi wakamkamata mtu na wakaendelea kumshikilia wakati kuna sheria inaweza ikatumika kumwacha huru.
Kuna makosa mengine ni kweli ukamataji unakuwa upo vizuri, lakini kwenye upelelezi kunakuwa kuna changamoto. Mashahidi wengine wanakataa kutoa ushahidi, maana anahisi ana hofu kwenye jamii ataonekanaje. Alafu kuna upande mwingine wa muhanga, yule madhura anaweza mwanzoni akaa yuko vizuri na polisi, lakini baadaye anakengeuka, anakuwa tofauti, anaenda tofauti. Alikiri mara ya kwanza shule, katoka huko kafika polisi kakiri, lakini kesi ikianza upelelezi ndo umekamilika sasa, inakuwa ni tofauti, anakuwa yupo tofauti. Kwa hiyo inabidi tena ampe kazi mpelelezi kuanza, anafanyaje tena hiyo kazi. Madhura wengi wanakiuka, wanakengeuka, na ule muda ambao upelelezi unakuwa unakamilika, ndo kama wenzangu walivyopita, waliotangulia walivyosema kwamba wanawapa muda wa kujiandaa. Mimi ningeomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya Basi kwenye hizi bylaws tungeweka vipengele ambavyo yani sijui ndo nyumba salama, sijui mtanisaidia wengine kuijenga vizuri. Yani ile kosa likiwa limekamilika kabisa lipo vizuri, basi tuwe tuna sehemu ya kumtunza binti yule ambaye ametendewa lile kosa. Na kesi nyingi zinazofanyika hivyo zinapata matokeo chanya. Wazazi wanakosa muda wa kujenga, maana wakirudi kwenye jamii wanapata mwanya wa kutengeneza hoja zao. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, lakini akiwa amehifadhiwa sehemu fulani ni vigumu kwenda kwanza kumrubuni.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Shinyanga Jasinta Mboneko amewataka wanasheria kuainisha vifungu vyenye mapungufu kwenye sheria ya mtoto na sheria ya ndoa ili viweze kufanyiwa marekebisho. Huku mkurugenzi wa shirika la TVMC akiomba mashauri ya kesi za ubakaji zitumike kwa muda mfupi na kupatiwa hukumu.
Lakini na hizi sheria ndogo ndogo ambazo mmezisema na mnaendelea kuzijadili, mimi nafikiri endeleeni kuzichakata vizuri, tuleteeni na sisi ili na sisi tuweze kuzipush, kwa sababu mkisema tu ipo ipo na hatujaiona, hatujaipitia, haitakuwa vizuri. Ileteni na sisi tuione ili na sisi tuweze kuweka msukumo, kwa sababu tunataka kuona hizi sheria ndogo ndogo zinatekelezwa kule bila mtu yoyote kukasirika au kusema kwamba ameonewa. Tukishazitengeneza manake zinashuka chini kwa ajili ya utekelezaji.
Mojawapo ya kuachia hawa wahusika ama wazazi wa hawa wahusika kunegotiate na kupanga namna ya utetezi pindi kesi hii inapokuwa mahakamani. Lakini ni njia mojawapo pia ya hizi kesi zinaishia tu polisi, zinaishia tu kupewa RB namba, lakini ukizifuatilia mlolongo wake huwezi kupata zimeenda kufikia wapi na zimeenda kuwa msaada kwa nani. Mwisho wa siku unawakuta hao wahanga wote wako mtaani wamekaa, na hakuna chochote kinachofanyika. Mahakama inakuwa ipo kimya, polisi wanakuwa wapo kimya, nani anakuwa ipo kimya, kwa sababu kila mtu amefanya kwa nafasi yake, amekamilisha. Kwa hiyo tulikuwa tunashauri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mashauri haya kama itapendezwa, kesi za namna hii za ubakaji ama za mtoto kupewa ujauzito zitumike ndani ya siku 2 au 3, hukumu iweze kutolewa.
Ripoti kutoka mkoani Shinyanga, Mwamvita Issa, Kahama TV.